Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'da, ibadallah, man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wala yadhuru illa nafsa wala yadhuru Allah shay'a. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtegemea kwa kila jambo, kwa kila dogo na kubwa, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yote awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake kisha naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale ataishi akadumu akafikia kufa akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Kwenye swala la ibada hana mshirika na yeyote, na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na halize na swabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri za kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliyotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Tunakuomba Mola wetu tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kila mmoja apambane na nafsi yake leo, pindi ambapo akili zake bado ziko timamu na mwili wake bado afya inakubali, asiyatendi isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida yetu huwa tunahusiana kabla ya darsa, kabla ya kusoma kitabu. Usia wangu wa leo utakuwa ni usia wa aina mbili. Ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, nikikukumbusheni kama alivyotukumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, dunia hii tunayoishi mimi na nyinyi, tutambue ya kwamba sote ni kama wapangaji katika dunia hii. Hakuna hata mmoja anayemiliki dunia hii. Kati yetu dunia hii haina mwenye nayo. Utajenga, utawekeza, utamiliki magari, utamiliki wake, utamiliki watoto, ukijaliwa utamiliki mashamba, utakuwa na nyumba zaidi ya moja kadiri atakavyokupa Allah. Lakini wakati wako ukifikia, ukitimia, vyote utaviacha na utaondoka peke yako. Lakini suna ya Allah akatujalia kwamba maisha yetu sisi tutakapostahiki kuishi sisi, Allah alijalia kwamba ni akhera kwa kila yule mwenye akili na asiyekuwa na akili alielewa hilo kwamba kwetu ni akhera. Na tunaposema akhera ni maisha ya baada ya kufa, imma ila aljanna, nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana minhu. Allah tunamuomba atujalie tuwe miongoni mwa wale wataipata pepo. Wa imma ila nar, au akhera yako ikawa mafikio yako ni motoni. Allah atutenge mbali na moto wa jahannam. Allah alipojalia kwamba kule ndiyo kwetu, akatujalia sisi kwamba maisha yetu ya kule sisi ndo tuyaandae hapa duniani. Ukiandaa vizuri, kwa maana chini ya misingi ya dini, kwa kutekeleza ibada Na kujizuia na aliyokukataza Allah, na kurejea na kutubia pindi unapokuwa umekosea, unakuwa umeandaa maisha yako ya akhera katika mkono wa kulia, kwa maana miongoni mwa watu wa peponi. Na ukiandaa vibaya, kila ambacho nafsi yako inataka ukafata, ukatekeleza bila kujali kwamba sheria ya Mungu inaruhusu au hairuhusu, tayari unakuwa maisha yako ya kesho akhera umechagua mwenyewe kuyapeleka kwenye mlengo wa kusoto ambako ni motoni. Mungu atulinde na atuepushe tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu, tutaondoka duniani, kila mtu kwa wakati wake, na hatutaondoka duniani twende moja kwa moja akhera, isipokuwa tutapita ndani ya tumbo la ardhi, tutapita ndani ya kaburi. Muda tutakaoishi ndani ya kaburi hakuna anayeujua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yawezekana kwa akili yenye kutafakari vizuri ukawa ni muda mrefu kuliko muda ambao tumeishi duniani. Na kaburi, alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqabru imma rawdatun min riyadil jinan au hufratun min hufari niran. Mtume anasema kaburi mnaliona nyinyi, ima ni bustani katika mabustani ya peponi au ni shimo katika mashimo ya motoni. Walqabru awwal manzil min manazil al-akhir, na kaburi ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba ambazo unastahiki uzipate katika kuelekea akhera. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, tusitumii dunia hii vibaya, tunaweza tukaikosa akhera yetu. Anasema Mtume wetu Muhammad, alkais man dana nafsahu wa amila lima bada almaut, mwenye akili timamu, mwenye busara, mwenye hekima ni yule ambaye anaihesabia nafsi yake, anaichunga nafsi yake, kisha akayatenda na kuyaandaa yale yatakayomfaa baada ya kufa. Ndugu zangu Waislamu, katika dunia tunayoishi hatuko peke yetu, tunaishi na binadamu kama sisi, na hawa binadamu ukiwatazama, miongoni mwao wako wale ambao hawana wanachokimiliki kwenye dunia hii. Wako ambao hawana nyumba, ni wapangaji au wanapewa sehemu za kukaa. Wako ambao hawana mali, hawana wanachomiliki. Hata wakiamka alfajiri baada ya adhana na baada ya kuiomba dua, wanachofikiria cha kwanza, leo kumekucha, Mola wetu, hatujui tutakula nini. Mwa hii dunia wapo watu kama hao. Wapo watu mwa hii dunia hawana vyeo vya kidunia ambavyo vingewapelekea vyeo hivyo labda watambulike, kwa sababu hawana vyeo, kwa kuwa ni makabwela, kwa kuwa hawamiliki, wengi katika binadamu hawawajui. Lakini si ajabu miongoni mwa hao hao wasiojulikana duniani, wasiokuwa na vyeo, wasiokuwa na wanachomiliki, si ajabu miongoni mwao kila siku magorofa na majumba ya kifahari yanapanda katika pepo yao walioandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salla fi yawmin wa layla 12 raka buniya bihinna baitan fil janna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akizungumza Mtume sio story, isipokuwa ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa Allah. Anasema Muislamu atakayesali kwa siku rakaa 12 za sunna, Akizikamilisha anajengewa nyumba peponi. Rakaa 2 kabla alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri zimekuwa 6, rakaa 2 baada ya dhuhuri zimekuwa 8, rakaa 2 baada ya magharibi zimekuwa 10, na rakaa 2 baada ya isha, rakaa 12. Ukizitimiza unajengewa jumba. Na kwa kuwa hawana wanavyomiliki duniani vingewashughulisha, unawakuta wengi Mungu amewajalia suna hizi ambazo tunaita suna ni rawati, suna za mpangilio, wanazitekeleza idadi ya masiku ambayo anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majumba yao peponi yanapanda, mabustani peponi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia. Na si ajabu Allah anawataja kwa vizuri kwa viumbe bora walioko mbinguni, nikimaanisha malaika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, katika dunia tunayoishi, wamo watu wana majina, wamo watu wanamiliki, wamo watu wana vyeo vya kidunia, labda ni mawaziri, labda ni mabunge, labda ni maraisi, labda ni wafalme, lakini si ajabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana thamani yoyote. Si ajabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna chochote walichowekeza katika pepo yao. Si ajabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa wale ambao watakaokuja kuipata hasara. Ninakuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, kuwa mtenda wema katika dunia hii, hata unapokosewa na wenziwe. Tenda wema na uwatendee wema hata kama wamekukosea. Usinielewi vibaya kwamba nimekuambia utende wema kwa ajili yao, hapana. Lakini tenda wema hata walikukosea, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaahidi kwamba anawapenda watenda wema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda watenda wema. Jiweke mbali na chuki, iepushe sana nafsi yako isiwe na chuki. Usimchukie Muislamu yoyote wala binadamu yoyote. Jitenge mbali na husda, jitenge mbali na kiburi, jitenge mbali na dharau. Unaweza ukamdharau kiumbe, kumbe kwa Allah akawa na thamani zaidi yako. Unaweza ukajinyanyua wewe, kumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa hauna thamani yoyote. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mungu amesema mwenye thamani kati yenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Tena anayasema maneno haya baada ya kuwa Mungu ametueleza na tufahamisha, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika mimi Allah nimekuumbeni nyote kutokana na kike na kiume. Na kike na kiume anakusudia Allah ni Adam na Hawa, ndio chimbuko letu sote. Waja'alnakum shu'uban, na baada ya kukuumbeni nikakujalieni kuwa mataifa. Hili ni taifa la Burundi, nyinyi kaeni hapo mtaitwa Warundi. Hili ni taifa la Tanzania, kaeni hapo mtaitwa Watanzania. Hili ni taifa la Congo DRC, kaeni hapo mtaitwa Wakongomani. Hili ni taifa la Rwanda, kaeni hapo mtaitwa Wanyarwanda. Nikakujalieni kuwa mataifa wakabail, na nikakujalieni kuwa makabila tofauti. Taifa moja inawezekana ikawa na kabila 3 mpaka 4. Hawa ni Wahutu, hawa ni Watusi, hawa ni Watwa. Taifa moja lawezekana likawa na kabila mpaka 200, 300 na ziada, kama ilivyokuwa Kongo na nchi zingine. Wakabail. Kwa nini Allah anasema? Sababu ni moja, litaarafu, ili mjuane. Unapokuwa unatembea unajikuta, kumbe niko Tanzania, kumbe tayari niko Rwanda, kumbe tayari niko Kongo, kumbe huyu Mtanzania, kumbe huyu Mnyarwanda, kumbe huyu Mkongomani. Litaara, basi ndio malengo. Kisha Mungu akasema inna akramakum inda Allah Mwenye thamani mbora kati yenu nyote katika mataifa mbele ya Allah ni yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya wengine. Mungu atujalie ucha Mungu sote. Ndugu zangu Waislamu, jiweke mbali na kibri. Jitahidi sana nafsi yako iweze kuwa safi. Ndugu zangu, maisha ni mafupi. Haya maisha tunayoishi ni mafupi. Usiyapotezi katika karaha, eti kwa kuwa umekosewa na wenzako ndio ukose raha. Hapana, puuzia na usamehe na ujipe raha, lakini ulinde mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa muda wote, muda mwingi ukitafakari kifo. Usisahau kikata ladha, kwa sababu kifo kinapokuja hakikupi taarifa. Kifo hakimchukui mgonjwa tu, hata mzima kinamchukua. Kifo hakimchukui maskini tu, hata tajiri kinamchukua. Kifo hakimchukui mzee tu, hata kijana kinamchukua. Kifo hakimchukui mtu mzima kiafya, hata mimba kinaipitua. Kifo hakimchukui raia tu, hata mtawala kinamchukua. Na kila mmoja na kwa uadilifu wake Allah, ndiyo njia ya pekee tunatakiwa sote tupite ili kwenda kukutana naye. Na kifo kinapokuja, ndugu yangu, kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili, hakuna ya tatu. Ima kikukute huko katika hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, unakuwa umemaliza vizuri. Au kinyume chake, kinakuja kinakukuta huko katika hali ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinakuchukua. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kamwe Allah haicheleweshi nafsi ya mja pindi wakati wake umeenea. Na Allah yuko na habari tosha na ana ujuzi tosha wa yote mnayoyatenda na yale mnakusudia kuyatenda na yale ambayo mlitaka kuyatenda lakini hamkuweza kuyatenda, na kama mngeyatenda namna gani mngeyatenda. Allah anazo habari tosha. Ndugu zangu, kwa kuwa kifo kinatuchukua ghafla bila kupiga hodi, hakuna haja ya kukaa mnavimbiana, kwa sababu wengi wanafikia kufa wanaondoka bila kuagana. Ndio maana hakuna sababu za kutengana. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, rafiki yako ambaye atajitenga na wewe mbali, mwache aende, maadamu akaamua mwenyewe kwenda mbali na wewe. Inawezekana ikawa ni kheri kwako yeye kukutoka, na yule atakayejaribu kukusogelea na akatamani awe karibu na wewe, usimfukuzi, lakini swali sala ya istikhara, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ushauri kuhusu yeye, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua mengi zaidi yetu. Kama ni kheri kwako Mungu atakuonesha, na kama ni shari kwako Mungu atakuonesha. Kisha utachukua maamuzi ya kubaki naye au kumkatalia baada ya kupata ushauri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza usia wangu huu nikisema, jihimize sana kutafuta radhi za Mola wako. Usipotezi muda wako kwa kutafuta uridhiwe na binadamu wenzako, kwani ukibahatikiwa ukazipata radhi za Mola wako, yeye peke yake akakuridhia, utakuwa tayari umeupata ufanisi duniani na akhera, hata kama viumbe wengine watakuchukia. Usipotezi muda, usichoki kutafuta kuwaridhisha watu wote. Hutoliweza hilo, hawakuliweza mitume wa Allah, bali Mwenyezi Mungu aliwaumba waja wake. Wako hata wengine wanamshirikisha na wengine wanamkufuru, na yeye ndo aliwaumba. Huwezi kuwaongoza binadamu wote wakakupenda wote, lakini maumbile watakuwepo watakao kupenda na watakuwepo watakao kuchukia na watakuwepo wale hawataki kujua wewe ni nani wala nini. Kikubwa ni nini? Wewe mwenyewe ndio watakiwa uijue nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa sababu uhakika ni kwamba unasema kila binadamu anajitambua. Kama uko sawa, mshukuru Allah, Na kama umeteleza, tubia kwa Allah na usidumu katika makosa. Ukiishi hivyo utaondoka duniani ili hali hauna matatizo na waja, na kesho ukisimama mbele ya Mola wako atakuhesabia yeye kama yeye kwa yale ambayo ulimkosea yeye, na kwa kuwa yeye ni Arhamur Rahimin, ni mwingi wa huruma, anaweza akakuhurumia na ukawa umemaliza vizuri. Usia wangu wa pili na uelekeza kwa mashekhe, kwa maimamu, kwa walimu, kwa watangazaji wa dini tofauti, bila kuisahau nafsi yangu. Ninakuhusieni mambo matatu mafupi sana, na yote msingi wake mumwokope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumwokope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muelewe ya kwamba kila mmoja kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa. Ninakuhusieni mambo matatu. Mnapokuwa mnatangaza dawa, kila mmoja kwa njia anayoitumia, baada ya kuwa ana malengo anayokusudia, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. La kwanza, la takhtaru bikathrati nnas, usidanganyike ndugu yangu kwa idadi kubwa ya watu ambao wanaokufuata unapokuwa unatoa dawa. Usidanganyike kwa idadi kubwa ya watu wanaokufuata unapokuwa unatoa dawa, unapokuwa unatoa mafunzo. Nafsi yako ikadanganyika, ukahisi kwamba labda wewe ndio unapatia kuliko wengine, ukahisi kwamba labda wewe ndio bora kuliko wengine. Ibilisi asichezi na akili yako, ukaja kuingia katika ujubu, katika kujivuna, kujinyanyua na kuona kwamba labda wewe ndio una elimu na ufasaha kuliko wengine. Unaweza kukutana dawa yako hiyo unaifanya ikaingia moria, ukayafanya sawa kutafuta sifa, matokeo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajikutana hauna kitu hata kimoja. Usia wangu wa pili na kuhusia, nikiwakusieni bila kusahau nafsi yangu, la tahtamu birududi ala nnas, hasa wale wanafunzi wetu, hasa wale ambao ni wapya kwenye uwanja wa dawa. Acheni tabia ya kujihitamu kunako kuwaradi watu, kunako kutafuta makosa ya wenzenu, kwamba kakosea hapa, acha niandae khutba, niandae darsa, niandae maneno niweke kwenye stati ili iweze kuwa ni pigo kwake. Acha kufanya hivyo, kwa sababu ukiwa na hiyo tabia utashindwa kuifuatilia nafsi yako. Utajikuta muda mwingi uko unafuatilia nafsi na tabia za wenzako, wakati kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Mungu atakuuliza kuhusu nafsi yako kabla hata ya wale ambao ulikuwa unawamiliki kwako. Na la tatu ambalo ni la mwisho, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, taakad kabla an taqula shay. Mnapotaka kuwafikishia waumini mawaidha, darsa, khutba, nasaha, kuwa na uhakika na hayo unayotaka kuyafikisha kabla haujazungumza. Usikurupuki, kwa sababu ukumbuke kwamba kila unalodondosha kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utahesabiwa kwalo. Ukipatia utalipatia thawabu nyingi, au ukikosea utakuwa umepoteza wengi na utapata madhambi yaliyokuwa mengi, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua Mwenyezi Mungu atakachokufanya. Akipenda kwa huruma wake atakusamehe, na akipenda kwa uadilifu wake atakuadhibu kadiri ya makosa. Namaliza usia wangu nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Anijalie mimi na nyinyi atupe mwisho uliokuwa mwema. Anijalie mimi na nyinyi asitufishi isipokuwa ameturidhia. Anijalie mimi na nyinyi tupate radhi za wazazi wetu. Anijalie mimi na nyinyi watoto wetu waweze kuwa ni viburudisho kwenye macho yetu. Anijalie mimi na nyinyi kila kidogo na kikubwa anachoturuzuku akijaze ndani yake baraka. Anijalie mimi na nyinyi atulindie Uislamu wetu. Anijalie mimi na nyinyi asitujaribu hata mara moja kunako imani yetu. Allahumma amin. Inshallah acha tusome na tabia kama hiyo. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wal Khawarij wal Mu'tazila yaqulun inna sahib al-kabira yukhalladu fi an-nar thumma innahum qad yatahawamuna fi ba'd al-akhyar annahu min ahli al-kaba'ir kama tawahama al-khawarij fi Uthman wa Ali wa atba'uhuma annahum mukhalladuna fi an-nar. Sheikhul Islam, mmoja miongoni mwa maulama tegemezi katika madhehebu ya Ahlusunnati wal Jamaa, ambaye kwenye zama zake pia aliwadiriki hawa makhawarij kwa idadi kubwa. Na makhawarij kwenye madarasa yetu ya nyuma tulisema utawajua kwamba wana moja miongoni mwa sifa mbili ndio kubwa. Ya kwanza ni kwamba wana tabia ya kumkafirisha yeyote kwa sababu ya madhambi ambayo mtu anakuwa ameyatenda. Sifa yao ya pili ni kwamba wao wanaruhusu na kujuzisha kwamba kiongozi akikosea inajuzu kuweza kumpinga na hata kumtoa kwenye madaraka, hata ikihitaji kutumia nguvu. Lakini katika msimamo wa Sunnah wal Jamaa tumefunzwa sawa na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema walau akhadha malak wa daraba dhahrak fasma' wa ati. Kiongozi hata kama akikupiga kwenye mwili wako kwa kukuonea na akakunyang'anya mali yako kwa kukuonea, akitoa amri sikiliza na utekeleze, usipingi hata mara moja. Kwa hiyo Sheikh al-Islam anasema kwamba hao makhawarij na Mu'tazila wao wanasema kwamba yoyote atakayekufa katika Uislamu ili hali alitenda madhambi makubwa na akafa bila kutubia, huyo ataingia motoni na ataishi humo milele. Kisha wanadanganyika kunako baadhi ya fikra zinazotolewa na baadhi yao kunako Waislamu ambao wameanguka katika moja miongoni mwa makosa. Wao moja kwa moja wanahukumu kwamba ni watu wa motoni na humo wataishi hemo milele. Na hawa makhawarij ukiwafuata utawakuta wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib sahaba, na wanamkufurisha pia Uthman ibn Affan ambaye ni sahaba. Na sote tunaelewa kwamba hawa wawili ni miongoni mwa maswahaba 10 ambao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo. Na sote tunaamini kwamba mtume anapozungumza ni wahi. Kwa hiyo maadamu alizungumza mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi hoja zao zinakuwa hazina msingi. Wayataqidu al-khawarij anna al-adhab alladhi yakunu li ahli al-kaba'ir fi an-nar huwa adhabu al-kuffar khilafan lilmu'tazila. Makhawarij wao wanasema kwamba wale Waislamu wenye madhambi makubwa waliokufa bila kutubia, adhabu ambayo watakayoipata motoni ni ile ile adhabu ambayo itakayopata makafiri walioingia motoni. Yaani kwa wao wanachukulia kwamba na wale Waislamu waliokufa na madhambi makubwa na wao ni makafiri, na ndio maana wataadhibiwa adhabu ambayo itakayopata makafiri. Lakini Mu'tazila wao hawakubali hilo, wanasema ndio wataadhibiwa hao, lakini adhabu yao haitokuwa kama adhabu ya makafiri. Na huyu ni mmoja miongoni wa madhehebu hiyo ya Mu'tazila, anasema wa amma al-wa'id fa qawlu al-Mu'tazila fihi wa qawlu al-Khawarij qawlun wahid. Kunako swala la adhabu kwa hao murtakabil kabira, wale ambao waliotenda makosa makubwa katika Uislamu na wakafa bila kutubia, Makhawarij na Mu'tazila wote wanasema kauli moja kwamba ni lazima wataadhibiwa. Liannahum yaqulun inna ahla al-kabair alladhina yamutuna ala kabairihim, wanasema hakika wale watu wenye madhambi makubwa ambao watakufa ili hali wako na madhambi yao makubwa, hao hum finnar, wataingia motoni, khalidina fiha, na humo wataishi hemo milele, mukhalladina ghairi anna alkhawarij yakun, na wanasema humo watabakia hemo, isipokuwa makhawarij wanasema inna murtakaba alkabair mimman yatahalla alislam yu'adhabuna adhaba alkafirin, kwamba hakika Wale watu wenye madhambi makubwa katika Uislamu watakaokufa kwa na madhambi makubwa, miongoni mwa wale ambao waliotekeleza makosa yao ambayo yanaonekana ni makosa yaliyowapelekea wakaukataa Uislamu au wakatoka ndani ya Uislamu, hao watapata adhabu motoni kama ya makafiri. Walmu'tazila yaqulun inna adhabahum laysa ka'adhabi alkafirin. Ama Mu'tazila wenyewe wanasema hapana, ni kweli wataadhibiwa, lakini adhabu yao sio kama adhabu ya makafiri. Wakad haka hadha alqaul an taifatain asaksaki fi alburhan. Ukienda kusoma kitabu Al-Burhan swafa ya 20, haya utayakuta huyu jamaa Saksaki amezungumza. Wa ankara al-khawarij ash-shafa'a li ahli al-kabair. Mbaya zaidi ni hilo ndugu zangu Waislamu. Tulisomeshana kwenye madarasa ya nyuma kwamba na ni miongoni mwa kitu ambacho tunakililia na tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokipata. Semeni amin. Utetezi wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulieleza kwenye madarasa ya nyuma kwamba mtume atatetea na atakuwa na utetezi wa aina nyingi siku ya Kiyama. Mpaka katika aina za utetezi tukasema shafaatuhu li ahli al-kabair an yukhraju minan nar, kwamba mtume atawatetea Waislamu waliokufa wakiwa na madhambi makubwa, kisha Allah hakuwasamehe wakawa waliingia motoni. Itafikia wakati mtume atawatetea ili Mwenyezi Mungu awatoe motoni awaingize peponi. Hawa wanapinga hilo, wanasema hakuna huyo utetezi wa mtume kwamba atawatetea watoke, hamna hicho kitu. Wao wanakataa kabisa. Kwa nini wanakataa? Sababu binaa ala qawlihim bitakhlid ahli al-kabair fi an-nar, kwa sababu kwenye maneno yao walishajengea kwamba yoyote atakayekufa yuko na madhambi makubwa Muislamu atakaa motoni milele. Kwa kuwa walishasema ili neno milele, hakuna swala la mtume kwamba atatetea watoke. Na wanazuoni wengi wamezungumza hilo kutokana na kwamba ndio msimamo wa makhawarij, lakini sio sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa motoni idadi kubwa, bal Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba itafikia wakati Mwenyezi Mungu atawatoa motoni kila ambaye yuko na imani, yani kwa maana Muislamu, hata kama katakuwa kaimani kake ni kadogo. Allah atawaambia malaika wake kina Zabani wanaochunga moto kwamba akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, watoeni motoni kila yote ambaye mtamuona kwenye nafsi yake ana imani ya Uislamu hata ikiwa ndogo sawasawa na sisimizi, watoeni. Watawatoa motoni na watapelekwa peponi. Kisha motoni patabakia tu aina mbili katika binadamu, wanafiki pamoja na makafiri, ndio watakaobaki motoni milele. Wayaqulu al-Qadhi Iyad, kunako madhhab ya al-sunnati jawazu shafaat aqlan wa wujubiha bisarihi qawlihi ta'ala. Al-Qadhi Iyad anasema kwenye msimamo wa al-sunnati wal jamaa, sisi tunakubali na kwamba inajuzu utetezi utakuwepo, na dalili wanaitumia sana ni hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la tanfa'u shafa'a illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali utetezi wowote isipokuwa kwa yule ambaye yeye Allah atampa idhini ya kutetea na akaridhia yale ambayo atakayotetea. Na tulizungumza hapa kwamba ili mtu atetewe patakuwa sharti ngapi? Sharti mbili. Sharti ya kwanza, idhnullahi lishafi an yashfa, Allah subhanahu wa ta'ala ampe kwanza idhni mwenye kutaka kutetea ili atetee, kwa sababu watakuwa wengi katika binadamu watataka watetee wenzao, na sio kila atakayetaka kutetea atapewa nafasi ya kutetea. Kuna wale Mwenyezi Mungu hatokubali hata kuwasikiliza. Sasa wale watakaopata chance, labda na wewe umeomba Mungu akakusikiliza, kwanza akupe idhini, alafu inabakia ya pili nini? Ridahu anil mashfu. Mungu anamwambia unataka kumtetea nani? Utaeleza nataka kumtetea fulani. Kisha Allah anamtizama yule fulani, Kama ni katika makafiri, ni katika wanafiki, Allah atakwambia hapana, hawa hawatoki motoni. Kwa hiyo hatokubali hilo. Lakini kama atakuwa ni katika ahlul qibla, katika Waislamu, hata kama alikufa na madhambi, Allah atakwambia yatetee. Utatetea, na kisha Allah akipenda sasa atamtoa au atampunguzia adhabu kwa muda ambayo anayojua, alafu itabakia wakati atakuja atawatoa mwenyewe. Wa mana'at al-khawarij wa ba'dh al-mu'tazila minha, makhawarij na mu'tazila wao wanapinga kwamba ashabul kabair, wale ambao watakufa wako na madhambi makubwa, kwa kuwa wataishi motoni hawatotetewa. Wataawalat al-ahadith al-waridat fiha wa'tasamu bimadhahibihim fihim fi taqlid almudhnibina fi an-nar, na wakapinga hadithi zote ambazo ni sahihi zinazoonyesha kwamba wale ambao watakaoingia motoni Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa kwa utetezi wa mitume, kwa utetezi wa manabii, kwa utetezi wa binadamu miongoni mwao, ikiwemo hata watoto watatetea baba zao, hata wazazi watatetea watoto wao kwa wakati ule ambao Mwenyezi Mungu atatoa idhini. Wote walipinga haya makhawarij na Mu'tazila, na wakasema kwamba almudhnibun, wale watakaokufa wako na madhambi, wao watakaa motoni milele. Wayaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, Sheikh anasema lakin kathira min ahli al-bid'ah, wengi miongoni mwa watu wa bid'a na makhawarij na Mu'tazila, ankaru shafa'atahu sallallahu alaihi wasallam, walipinga kwamba utetezi wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hautakuwepo li ahli al-kaba'ir. Akasema kwamba mtume atatetea wengine, lakini wale waliokufa na makubwa na madhambi makubwa katika Uislamu hao hawamo. Kwa nini? Faqalu, wakasema maneno yao kwamba la yashfa'u li ahli al-kaba'ir, kwamba mtume hatawatetea wale wenye madhambi makubwa. Kwa nini walisema hayo? Binaan ala anna ahla al-kaba'ir indahum la yaghfiru Allahu lahum, kwa sababu wao wamejengeka kichwani kwamba wale wenye madhambi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe, wala yukhrijuhum minan nar baada an yadkhuluha la bishafa'atin wala bighairiha, na wamejengeka kwenye kichwa kwamba Mwenyezi Mungu hatawatoa motoni baada ya kuwa wameshaingia. Yaani makhawarij na Mu'tazila kwenye akili yao wanasema man dakhala an-nar la yakhruju minha, kwamba atakayeingia motoni hatotoka. Ndio itikadi yao hao, kwamba wewe ukidumbukia tu kule tayari ni khalidina fiha abad. Lakini sisi kwenye madhhabu ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunaamini ya kwamba hata kama ukiingia motoni, kama uko Muislamu, hautaishi hemo milele. Itafikia tu wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutoa. Kikubwa tu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuingize peponi bila kupita motoni. Allahumma amin. Wa yaqulu al-Imam Ibn Kathir, anasema nini Sheikh? Anasema baada an dhakara shafa'ata an-nabii sallallahu alayhi wasallam li ahli al-kabair min ummatihi, baada ya kutaja utetezi wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umma wake, ummatul ijaba, yani katika Waislamu. Imam Ibn Kathir anasema waqad tawatarat bihadha nau al-ahadith, kwamba kunako swala hilo tawatarat, ziko hadithi nyingi ambazo tunaita kwenye elimu ya hadithi al-ahadith al-mutawatir, yani hadithi nyingi kiidadi ambazo zinathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atawatetea umati wake wa Kiislamu, wakiwemo na hao ashabul kabair, wale ambao walikuwa na madhambi makubwa. Wa khafiya ilmu dhalika ala al-khawarij wal mu'tazila, lakini maskini ya Mungu, hata kama hizo hadithi ziko nyingi, hiyo elimu makhawarij na mu'tazila wao utasema kama vile hawakuipata. Fakhalafu fi dhalik jahalan minhum bisihhati alahadith, wakajikuta wameenda kinyume na hayo mafunzo kutokana na ujinga ambao wanao wa kutojua kuwa hizo hadithi ni sahihi. Wa inadan mimman alima dhalik, na wakajikuta wameenda kinyume na hadithi hizo inadan, kwa kupinga tu na kukataa pindi ambapo wanapokuwa wamesoma na wamezielewa. Wastamarra ala bid'atihi, wakajikuta wameendelea katika ujinga wao. Ili tuelewe zaidi, ni lazima tujue kwa nini makhawarij, kwa nini Mu'tazila, kwa nini haya makundi potovu ambayo yamejishegamisha kwenye Uislamu na mengine ambayo hatujataja, kwa nini wamechukulia msimamo kwamba Muislamu yoyote atakufa na madhambi akutubu ni lazima aingie motoni na hatotoka. Yaani kwa lugha nyingine wamechukulia msimamo kwamba kule akhera nyumba ni mbili tu, ima uingie peponi au uingie motoni. Ni kwa nini? Lazima tuelewe hapa ili tuchukue kwa ufupi. Aslu shubhatul khawarij, asili ya shubha ya makhawarij, asili ya makhawarij kutoelewa vizuri hilo swala, fi takfiri ahli dhunubi wal maasi, asili ya shubha ya makhawarij kuwakafirisha Waislamu wenye kuanguka katika maasi na katika madhambi. Asili ya shubha yao inarejelea kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, mutaallika bil asma'i wal ahkam. Jambo la kwanza ni kwamba ni kutokana na jina na kutokana na hukumu. Yaani kwa lugha nyingine wao wanasema sisi wote ni Waislamu, ndio tunakubali sisi ni Waislamu. Sasa atakayezini au atakayeiba na yeye aitwe Muislamu? Atakayeiba, atakayeacha kusali aitwe Muislamu? Na wanazitoa hadithi kama hadithi ambayo wengi wamehifadhi, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum sala faman tarakaha faqad kafar. Mtume amesema wazi, tofauti kati yetu sisi na wale ambao sio Waislamu ni sala. Atakayeacha kusali kakufuru. Kwa hiyo wao wanasema maadama nyewe Ahlusunna mnaita huyu ni Muislamu hata kama asali, sisi hatukubali. Hadithi iko wazi, huyu maadama asali ni kafiri. Na akisha kuwa kafiri, linakuja swali la pili, hukumu yake ni nini akifa mwa hiyo hali? Wao hawataki kujichokesha, akifa tu asali hukumu yake ni motoni na hamna kutoka. Tofauti na kile ambacho tunachoelewa sisi. Shuba yao ya pili inayopelekea washindwe kuelewa, mutaalliqatu biljazai wathawab, ni kuhusu sasa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hasali, huyu anazini, huyu anaiba, huyu ameua, hata kama mnadai kwamba ni Muislamu, akifa moyo hali hajatubu, kule kwa Mungu ni aje? Tena nakuuliza kabisa kawari, Sheikh, huyu akifa asali au huyu akifa ni mzinifu, kwa Mungu kwani anaenda wapi? Motoni, peponi? Motoni, peponi. Kwa hiyo ukiwa hujasoma tauhidi na hujaelewa ukajibu tu motoni, basi hatotoka, ni kafiri. Kwa hiyo na ukaleta hadithi zingine hatokubali. Wakati sisi tushafundishana hapa kwamba ukiulizwa Muislamu atakayekufa na madhambi makubwa kinyume cha shirki, labda ni mzinifu, labda ni muuaji, labda ni mlevi, sawa jamani, akafa hajatubu, anakwenda wapi? Tulisema anaenda wapi? Jamani, nataka majibu. Tulisema anakwenda wapi? Naam, naam, tulisema kwamba huyo hakuna anakwenda huku wala hukumu yake anaijua nani? Allah. Akipenda Mungu atamsamehe, na akipenda Mungu atafanya nini? Atamwadhibu, kwa sababu Mungu alishasema yaghfiru liman yasha. Ndio Mungu alisema anamsamehe amtakaye. Neno msamaha linakuja kwenye makosa. Wa yuadhibu man yasha, na anamuadhibu amtakaye. Huwezi kumwadhibu binadamu au kiumbe bila kuwa kuna kosa. Kwa maadamu hatujui Mungu atamuamulia nini, sisi tukiulizwa swali hilo tunasema huwa tahta mashiatillah, huyo yuko chini ya utashi wake Mungu. Inshaa adhabahu ala qadri dhunubi, Mungu akipenda atamuadhibu sawa na kadiri ya makosa yake. Wa inshaa afa anhu biadli, na akipenda Mwenyezi Mungu atamsamehe kwa uadilifu wake wa rahmati na kwa huruma wake. Kwa hiyo ndio msimamo. Ama wao la makhawarij na Mu'tazila hakuna baifu. Bana, akifa ni mzinifu ni jikoni, kama akifa ni mwenye kufanya ibada ni peponi. Kwa hiyo kuna haja hizi shubha tuzijibu. Kwa leo acha tuchukue tujibie moja au zote kama muda utaturuhusu, ili tuweze kuelewa. Ama shubha ya mwanzo ambayo tulisema ni kutokana na jina. Jina tumesema nini? Sisi wote ni Waislamu. Kwa hiyo akiwa ni mlevi aitwe Muislamu, Akiwa ni mzinifu aitwe Muislamu. Kwa lugha nyingine wanakwenda kwenye ile lugha ya waumini, kwa sababu ndani ya Qur'ani aya nyingi kama zote ambazo Mungu aliwaamrisha Waislamu, Mungu aliwaita kwa jina ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Kwa hiyo wanakuuliza swali, Sheikh, na mlevi ni muumini? Na mzinifu ni muumini? Na tarik swala ni muumini? Sawa jamani, sisi majibu tunasema ndio, ni muumini, kwa sababu ya ile regle, ile kaida tulisema. Na hii kwa wale wanafunzi wetu tunasema jamani, muhifadhi. Na kwa wale Waislamu wa kawaida muhifadhi pia itawasaidia. Anna al-islama wal-imana idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Mlihifadhi ile litawasaidia kwenye maisha yenu. Neno Uislamu na neno uaminifu, neno Muislamu na neno mu'min yakikutana kwenye sentence moja, kwenye phrase moja, kwenye jumla moja, kila moja inakuwa na maana yake. Sijui kama nimeeleweka, eh? Nimekwenda jela kula Mbimba kuwatembelea waumini, lakini niliowakuta ni Waislamu. Nimetaja maneno mangapi hapo? Mawili. Nimekwenda jela kuu Mbimba kuwatembelea waumini, kwa sababu neno Uislamu tunahukumu ni uwinje. Sijui kama naeleweka, eh? Kwa maana ninaposema nimewakuta ni Waislamu na mimi nilikuwa nimeenda kuona ni waumini, ni kwamba baada ya kuwasikiliza au kuongea nao nikagundua hawana cha imani isipokuwa salamu alaikum wa alaikum salam, pengine na suratul Fatiha, labda hata wakati wa sala hawakusali. Sio nimeeleweka? Hayo maneno mawili, idha iftaraqa ijtama, hayo maneno mawili likitajwa limoja linachukua maana ya lingine. Likitajwa limoja tu kwenye sentence, kwenye phrase, kwenye jumla, likatajwa limoja linachukua maana ya lingine. Na ndo zile aya katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, imetajwa nini? Iman. Wanaoambiwa ni kina nani? Waislamu. Kwa hiyo ikitajwa moja inakusudiwa ni hivyo, lakini zikitajwa zote mbili kila moja lina maana yake. Na dalili mqur'ani tunapenda kutumia mara nyingi ni kauli yake Mwenyezi Mungu, qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna le walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Mabedue wameslimu wakamwambia Mtume tumekuwa waumini baada ya kutozwa shahada, tumekuwa waumini na sisi. Mungu akamwambia waambie wa jamaa, qul, waambie Muhammad, qulu aslamna, waseme tumekuwa Waislamu juu tumeshatozwa shahada ni Waislamu. Kwa nini sio waumini? Mungu akasema walamma yadkhulul iman fi qulubi, kwa sababu bado imani haijajaa ndani ya vifua vyao. Siku itajaa ndio watakuwa waaminifu. Zama za mtume wetu Muhammad, ili kauli ieleweke, walikuja baadhi ya mabedue. Tunaposema mabedue ni watu wa vijijini. Zama zile Madina inachukuliwa kama kapitali, kama mjini. Wakaja wakamuuliza maswali mtume wetu Muhammad. Walipomuuliza maswali mtume, mtume akayajibu. Baada ya kuyajibu wakaridhika, wakashahidilia. Baada ya kushahidilia wakawa Waislamu. Kisha wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn Khattab yuko karibu naye, akamwambia Rasulullah, sisi tuko tayari tutatekeleza yote ambayo dini yetu ya Uislamu inatuamrisha, yote tutafanya, isipokuwa swala hili, swala limoja kwa kweli usitutembezei. Tumesha kufuatilia kwa makini na tulikuwa tunawasikia wenzetu wanasema hilo sisi hatutatekeleza. Mtume akauliza swala gani? Sala. Akasema tutasali. Jihad, bana, ukituita tukapambane na wengine tutakuja. Nini sasa? Akamwambia swala linalohusu zaka, usituombi mpunga wetu, mpunga hatutoi. Swala la zaka hatutotoa. Mtume akawatizama akamwambia hakuna tatizo, hakuna tatizo, zaka msitoi, lakini mengine mfanye. Bana, mengine yote tutafanya, lakini masuala ya kutomba zaka hapana. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alivyokuwa na imani akamgusi Mtume, ya Rasulullah, kaifa dhalik? Mtume aje tena hivyo? Kwa nini una Unawarahisisha kwa nini? Mtume wetu Muhammad akamwambia Umar, wakishaamini na hiyo zaka watatoa. Unasikia maneno? Wakishaamini na hiyo zaka watatoa. Kaambia nendeni. Yaani kwa lugha nyingine, hivi si Wameslimu ni wanani? Ni Waislamu. Ndio maana hayo wakishaamini, kwa lugha nyingine imani kishajaa vifua vyao, watazileta wenyewe bila kungoja kuomba. Kwa hiyo mnapokuwa mnachoka hapa Imam, lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, ni kwa kuwa mnaowaambia ni kina nani? Waislamu. Siku imani itajaa, wallahi watakuwa wanazitoa, hamjapitisha sanduku wala hamjatoa tangazo, watakuwa wanazitoa wenyewe. Waulizeni hao kaka zetu wako hapa, waambie wakati wao wako wadogo wanakuwa mababu na mababuzi walikuwa wanafanyaje? Shekhe gani alikuwa anaemea? Ulizeni waambie, shekhe gani alikuwa anaemea? Leo mwa hii dunia yetu ya hapa Afrika Mashariki, haya yamebakia ni Zanzibar peke yake, hata bara hakuna, yamebaki Zanzibar. Ndo shekhe anaingia sokoni, acha na mimi nikanunua labda mgogofigo na tomati, anatoka na kitunga tena wanambebea nyuma, kila sehemu, kila mtu, shekhe njoo na hapa shekhe, watoto wasikose chakula. Mwenye kuuza tomati ataweka, wa vitunguu aweke, wa nyanya aweke, wa masembe aweke, wa nyama aweke, wa kila kitu. Walikuwa waemei hata mwezi nchi zamani. Kuna sehemu huko tulipata bahati ya kutangaza dini wakati tumetoka shuleni zaidi ya mwaka mzima. Wallahi, na mwenye alikuwa akikamua maziwa ya ng'ombe yake hayanywi eko mpaka akuletee na mwalimu anywe eko. Wengine walikuwa wanaleta mpaka mtobe. Nadhani mtobe unaeleweka. Juisi inatengenezwa kwenye ndizi, analeta tena hujamtuma. Lakini maskini ya Mungu, unaamka kusalisha sala alfajiri. Umar, wallahi nakumbuka wanakuja kusali wametoka mbali na mabeskeli yao, hasa siku za soko kama Ijumaa tano na siku ya Ijumaa. Wanakuja kusali, wamekuja na mabeskeli yao, alafu kwenye beskeli zao baadhi yao wamefunga nguruwe ambazo wataenda kuuza sokoni, na wengine wamefunga mabido ya pombe gwagwa waleta Mkirundi, ambazo wataenda kuuza sokoni, lakini wanakuja kusali sala ya alfajiri. Wao kwenye akili yao na imani yao kwamba kilichokatazwa ni kunywa tu. Wallahi tumediriki hizo hali. Na wakati mwingine wanamaliza kusalisha Ijumaa, maana ndio ilikuwa siku ya pekee wanaleta na wake zao na mabinti yao kuja na wenyewe wapate mawaidha. Unasimama huko unatolea mawaidha kina mama, unamuona na mwingine anatoka nje na mtoto wake mdogo anamtenga kama wanavyoita kina mama kumtenga mtoto haja kubwa pale nje pale. Mtoto anamaliza, mama anachukua maji anamtawaza, na akishamtawaza anamnyanyua, anaingia msikitini. Wako wanatoa mawaidha unaviona. Anaingia msikitini, mama anasali raka zake tena mbili bila kutawaza, wala hajui kama kumgusa katenguka uso. Hizo hali tumezidiriki. Leo sijui kama yako mwa nchi, lakini leo ukitizama wa huko juu tuwaache, hapa tulivyokuwa, si ajabu inawezekana hata Bilali wa msikiti fulani na imamu wa msikiti fulani, inawezekana hata wakati fulani akaja kuwasalisha watu pengine mpaka sala tano kwa siku, labda hana hata chakula nyumbani kwake, na hakuna hata Muislamu anafikiria. Na wakati mwingine watu wanamaliza wanakunguta wanatoka. Na kuna wakati nafikia pengine hata ni siku ya laidi, pengine ni siku ya laidi, labda nyinyi manyumba yenu mmepika mmechafua meza, hamtaki kufikiria mpaka maimamu zenu. Na ndio maana wakati mwingine fatwa inabadilika. Inajulikana kwenye vitabu vya fiqh kwamba la yajuzu al-ijara au al-ujra fi al-imamati wa ta'limi al-Quran wal adhan, haijuzu kuchukua mshahara kwenye swala la kuwasalisha watu, kwenye swala la kuwafunza watu Qur'an na kwenye swala la kutoa adhana. Walakin yajuzu ar-razq, lakini inajuzu kuchukua sabuni. Hii fatwa lazima huku kwetu ibadilike. Juu ikienda kwenye lugha ya sabuni mtawaua.
Matokeo mnakuwa mnawapa pesa ambayo hata kwenye maisha haikubali. Na ndio maana leo kuna misikiti inajengwa, mnamtafuta imamu, yeye ndio anakata bei. Kama mkulipa hizi misiji. Nadhani wapo, kwa sababu wamewasoma Waislamu wanawajua. Tukienda kwa lugha tu ya sabuni, utapigwa vemi ili hapa. Ndugu zangu Waislamu, iman wal iman yazidu wa yankus, na iman huwa inaongezeka na huwa inapunguka. Inaongezeka ni wakati gani? Wakati unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inapunguka wakati unapokuwa unamuasi Mwenyezi Mungu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azipandishe imani zetu. Inshallah shem tuishie hapa kwa leo, ili kesho Mungu akitujalia tutaanzia hapa kuja kufasiri namna gani ya kuweza kueleza kwa mapana na marefu kuhusu shubha hizi za makhawarij. Acha tutoe azana alafu tuulizane maswali mangapi yapo au hakuna? Yaani lazima maswali yawepo kila siku. Haya. Limoja kwanza. Naam, sunani rawatib. Naam. Sawa. Tumesema atakayesali, amesema na mawili, mwacheni. Atakayesali rakaa 12 kwa siku anajengewa nyumba peponi. Maana yake unao uwezo hivi sasa wa kupanga programu yako. Ukasema hii wiki nataka kwa uchache nijenge nyumba 4, na ukazijenga. Ni rakaa 2 kabla ya alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya magharibi, na asiri hakuna. Baada ya magharibi 2 na rakaa 2 baada ya isha. Kwa hiyo kijana anauliza anasema Ijumaa je? Ndio anauliza, je, swala ya Ijumaa iko na kablia na baadia? Tulishaka lijibu hilo swali hapo. Swala ya Ijumaa iko na baadia, haina kablia. Iko na baadia, haina kablia. Kabla ya Ijumaa hakuna suna inaitwa kablia. Una uwezo wa kusali rakaa unazotaka wewe, hata ukisali 100 hakuna tatizo. Yaani una uwezo siku ya Ijumaa ukaja msikitini saa 2 asubuhi, ukaamua mimi nitasali rakaa 2, salamu 2, salamu 2, salamu mpaka imamu saa atakuja kutaka kuanza khutba ndo nikae chini. Inajuzu na thawabu zinakuwa nyingi. Na ukiamua mimi nasali tu 2 au nasali 4 inajuzu. Lakini iko na baadia. Baadia yake ni kwamba ukisali baadia ya Ijumaa msikitini, baada ya khutba msikitini, unasali rakaa hizo 4. Na ukisali baadia ya Ijumaa nyumbani, yani ukaamua baada ya sala hapa ya Ijumaa acha nitoke niende nyumbani, alafu kule nyumbani ukifika unasema acha nisali baadia, kule nyumbani utasali rakaa hizo. Hivyo ndivyo alifanya mtume wetu Muhammad. Na tufate suna, tuache ujuaji. Maana wengi tunaona msikitini baada ya Ijumaa kidume kiko wima kinapiga ngapi? 2. Alafu pale hamna aibu, mnapiga 2, hamtizami mashehe zenu waliowasalisha Ijumaa. Na kuna wakati mnapiga 2, shehe aliwasalisha amekaa zake hapo. Na akimaliza ananyanyuka zake na viatu anafanya nini? Alafu wanajiona kama una imani sana kumshinda yeye. Kwa sababu anajua hapa nikisali nitasali hizo 4. Kumbe acha nikapige 2 nyumbani. Lakini wewe kwa sababu hujui, unaporomoka tu. Alafu kishaporomoka kama ndugu yangu hapo ndio anakuja kuuliza sasa. Maana najua anaisha kazi sali tu mara nyingi. Kila mwacha nikaulize. Yaani mnafanyaga kwanza alafu baada ya kufanya ndio naenda kuuliza. Wakati kisheria sio hivyo. Kisheria kwanza unauliza, alafu ukishakuwa na uhakika ndio unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya. Na faida inakuja wapi? Wametuambia wanachuoni kwamba as-sunnatu fa in lam tutabbaq tunsa. Suna yoyote ndugu yangu, kama haukuwa unaitia matendo utaisahau. Lakini ukikaa unaitia matendo kama hizi rakati ulizozitaja, Mungu akiwajalia mkawa mnazisali hata papite miaka 40 hautosahau. Ukiulizwa tu swali, ili mtu apate nyumba peponi anatakiwa asali rakaa ngapi? Utalijibu mbio 10 aje utabitaja. Lakini kama umevipokea alafu hauvitimu matendo, ni wiki hizo utaanza kuchanganya hapo. Si ajabu na alasiri uipe suna. Alasiri baadia hakuna, lakini kablia iko, utaingiza vyako. Juu ya nini hautiagi matendo? Naam, swali la pili.
Hapo hapo shehe, nataka kuongezea tu kidogo, yaani Ijumaa hiyo mtu salamu alaykum, salamu alaykum, anafika anasimama anasali
Pamefanya nini?
Si ajui hata anafanya. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika, ukimaliza fa idha faraghta, ukimaliza kusali, fansab, tulia tulia, wa ila rabbika farghab, na kunako Mola wako muhadisie matatizo yako. Sasa kuna kidume ni salamu salamu hicho. Sasa wewe unaye vipi? Unakimbilia nini? Sema astaghfirullah tatu, ukimaliza fanya tasbihi, kafanya hivyo Mtume, ukimaliza muhadisie Mola wako sasa. Japo hata ikiwa dua moja, Umar, dua ujami, kama unaona unataka kuomba vingi, omba dua ambayo imekusanya kila kitu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwisha. Mungu nipe duniani vizuri na unipe akhera vizuri na unitenge mbali na moto, nenda. Au uombe kama nilivyokuwa naomba Mtume, Allahumma inni as'aluka alkhaira kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Mungu nakuomba khairi zote, ajilihi wa ajili, za hapa duniani na za akhera, ma alimna minhu, nazozijua na zile ambazo sijui, we nipe tu. Ukimaliza nenda zako. Ama wengine mnaanzaga kufasiri, Mungu nakuomba unipe nyumba peponi ya etage, jirani ya Mtume. Yaani ni yote haya. Sasa yote ya nini? Tena ikiwezekana iwe nyeupe, godoro la dhahabu, astaghfirullah. Ya nini? Niwe na maurulaini wengi jamani. We muombe tu Mungu akupe kheri basi. Mtume amesema fakiri wa peponi, fakiri. Yaani matajiri kwamba mimi ndio inyaka amwe sina kitu. Utajiri wake mithlu dunia 10 marat. Utajiri wake huyo fakiri wa peponi ndio anasema mimi sina. Utajiri wake ni sawa na dunia yote mara 10. Tena tunaposema dunia Burundi muitoe. Maana hamna nyumba huko. Chukua zile za Tokyo kule, za Washington DC, Los Angeles, kule kuna watu kule. Uchukue zile alafu ufanye mara 10. Huyo ndo fakiri sasa. Cheni hivyo, Mungu atujalie tuipate pepo. Basi. Naam. Uliza alafu tuwape si basi. Bado. Twende mbio, twende mbio. Ana? Tulishasema asalie kwao. Tulishasema hadithi ya Mtume. Man akala basalan au thauman falyatazilna fala yakrabana masjidana falyusalli fi baiti. Mtume anasema hivi, atakayekula vitunguu maji, umekula nini mnaita nyewe michopo kachoma kule, unanuka vitunguu, baki kwako. Tena mkiwasikia mnaambia mzee Mtume alikataza, toka. Na atakayekula vitunguu saumu aende. Tulienda mbali siku ile tusema nabi kuapa na harufu ya jasho na sirinda na wale wenye kutwanga nini unga kule mulea, na mtu anakuja na viunga unga hapa mpaka mapua viunga unamtoka nje, una sala. Mtume anasema fali usalli fi, asalie kwake, acha usije kwa kila watu, kwa sababu hadithi inasema innal malaikata tataadha bima yataadha banu adam, hakika malaika wanachukizwa wanakereka na vile vinavyowakera binadamu. Unamkuta mtu anavuta fegi mpaka zinamnuka, yeye haoni kama ni karaha, lakini mwenzake akisikia analaani. Wanawake wanavumilia mengi Wanawake wanavumilia mengi sana wallahi. Maana watu wa sigara na nini na mto wakati mwingine na shuka. Mbona mnacheka? Wao mnazichoma nyinyi. Lakini unakutana mke wallahi anavumilia. Mungu awape wallahi pepo na kama. Acheni sigara ni haramu. Sio hata makruh, haramu. Yaani ukivuta unapata dhambi. Wallahi inakuwa pieni. Acheni kama uliwahi kuvuta basi wewe wakati acha. Acha kwanza hiyo kusema afya ni haramu. Na yule anayevuta hata akiwa shekhe, maana wako mashehe wanachoma. Wamo na wanajijua, wamo wanaochoma. Ukimuuliza shehe, vipi sigara ni haramu, ni anajibu nini? Hawezi kukwambia ni halali, atakwambia makruh. Na wewe ukiwa umesoma unamwambia al-makruhu inda salafi salih kana bimanzilati al-haram. Ndio tumesomeshwa na kina Ibn Abbas. Wanasema kitu kisikia kinaitwa makruh, zama za maswahaba kilikuwa kinachukuliwa ni haramu.
Yaani wakisikia ni makruh walikuwa wafanye. Au kwetu leo juu ya imani ndogo makruh ndio wanabundia yeye kufanya. Kwa hiyo ishakuwa ni makruh, ni haram, la yajuzu. Naam ya Umar.
Na mawili.
Twende bibi.
La kwanza nasikia kwamba siku ya Kiyama kundi la watu watakwenda motoni, watakuwa wanapelekwa motoni.
Tia hapa. Naam. Naam.
Wa malaika watawauliza, kwa nini nyinyi mnakuja motoni?
Naam. Hawakujieni mitume na nini na ujumbe. Naam.
Afu nilisikia ukisema kwamba kweli ujumbe ulitufikia, lakini tulikuwa na viongozi ambao tuishi kwenye nchi za kikafiri, tulikuwa na viongozi madhalimu. Malaika watawaongezea waambia kwamba kwa nini, kwani ardhi ya Mungu
Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Maana siku huko mpokezi mzuri. Yaani unakuwa unafasiri aya mkiswahili. Almuhim.
Sasa swali langu liko hapa, hii ardhi ya Mungu ni kubwa, tunaweza tukahamia wapi wakati nchi zingine zinaomba visa?
Naam. Asante sana. Nimesha kuelewa.
Ndio la kwanza.
Umelisikia swali lake hilo? Majibu ni haya kama swali limeeleweka. Kila Muislamu atakayeishi katika nchi yoyote ya kikafiri, alafu nchi ya kikafiri ikambana kunako ibada, ikambana, haijuzu kusali, haijuzu kuvaa kanzu, haijuzu kufunga Ramadhani, ukionekana uko na musafu umekufa, ikakubana, akaleta ulofa akasema si dharura, akabakia yani hata kisala imebunda bunda, ukifa Mungu anakuchoma. Yani aya makusudio yake, kama ulibanwa na viongozi madhalimu ukashindwa dini yako kuitekeleza ipasavyo kutokana na viongozi wenu wabaya makafiri, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, je, ardhi ya Mungu haikuwa pana utoke hapo uhamie pangine? Umebanwa Burundi, ni mfano natoa, nenda Uvira. Umebanwa Uvira, njoo Burundi. Umebanwa Central Africa, toka nenda pangine. Lakini ukatekeleza tu ni dharura Sheikh, Mungu anakuchoma. Kwa hiyo maadama ni pana, hauna hoja. Na ndio maana kila siku napenda kusema, japokuwa kuna watu wananielewa vibaya, napenda kusema ndani ya nchi hii toka tumeingiza akili ndani ya hii nchi tuna uhuru wa kuabudu. Waislamu ndani ya nchi ya Burundi tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufanya mihadhara. Umar, kuna nchi hivi tunafanya haiwezekani. Tuache kwanza sala hivi, mawaiza hivi na spika iko wazi, azana alfajiri kama Buyenzi misikiti 8 9. Wallahi kuna nchi haiwezekani. Na kuwapieni. Uliza watu wanaishi Marekani, hakuna azana inatoka nje, ni ndani kwa ndani. Lakini alfajiri ya Buyenzi unasikia azana ngapi? Na hakuna problem. Kwa hiyo ukibanwa, hamia sehemu ambayo una uhuru wa kumwabudu Mola wako. Kwa hiyo hiyo kusema tutaenda wapi na tunaomba visa, sio lazima uende kule kuona watu Maka, maana ndio akili zenu zinakwenda kule. Umebanwa Nyanza haiwezekani, nenda Kabonga ni Tanzania. Umebanwa Katumba, vuka ngambo ya Kavimvira. Umebanwa Kavimvira, njoo Burundi. Kwa hiyo yote ni ardhi ya nani? Basi wama khalaqtul jinna wal insa illa hauna hoja. Kwa hiyo nadhani jibu liko wazi. Ya pili.
La pili ni kama mtu anafishwa, ni watu aina gani hawaruhusiwi kusaliwa wakiwa ni Waislamu?
Naam.
Yaani mtu amekufa haruhusiwi kusaliwa, ima au mfano mtu amekufa kwenye jihadi haruhusiwi kuoshwa.
Naam.
Sasa kuna mtu
Kuna hikma gani? Kwa nini aoshwe wa jihad?
kwa muda.
Mtume alisema sio muda, muda ni akili yako unaingiza wewe. Tena acha kuwa unafutu swali, sio kazi yako. Kama hujui unasema sijui. Aliofia kwenye uwanja wa jihadi kwa sababu ana majeraha na damu zinatoka, anazikwa vile vile bila kukoshwa kwa sababu ile damu yake atafuliwa siku ya kiyama, anatoa harufu ya miski. Kwa hiyo msiondoi. Kwa hiyo mnafuliwa naye mwenzako ananukilia vizuri, labda wewe unabikwapa wakati huu. Kwa hiyo ndio hikma, haoshwi kwa sababu tayari yule ni mgeni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti ya wale wanafia makabare na huko mahoteli wako wanafanya wanayojua, na wale wengine ambao wanakufa wamebeba unga tumboni. Siku moja wanakufa wamebeba unga. Tunaposema unga unaeleweka vijana? Yaani mtu kachukua mzigo, niko na mzigo naenda Brazil na mzigo, alafu ule mzigo unakuwa mzigo kweli, na malakul maut anamchukulia hapo. Yaani unafuliwa siku ya kiyama una mzigo mtumbo.
Kifo cha aibu, Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo ule haoshi kwa sababu hiyo. Na mwingine ambaye haoshi ni mtu ambaye almahruq, aliyokufa kwa kuungua kwa moto. Kuna watu wanapata mtihani, anaungua moto mpaka mwili mzima unakuwa ni madonda matupu, au wakati mwingine anakuwa ni kama majivu. Ule haoshwi, msije mkamroweke tena na tayari kuna vile vidonda, ule hatooshwi. Wanampeleka aje, anafanyiwa tayammum bila kumgusa hivyo. Lakini wengine wote kaka wanakoshwa. Mambo maana yalitutaja, anakoshwa, anavikwa sanda, anasaliwa na anazikwa. Na hata akiwa ni mvuta bangi, tutazuia mashehe na maimamu wasimsalii, lakini wavuta bangi wenzake Waislamu wamsalii. Au wanazuiliwa kwa nini? Ili iwe funzo kwa wale wavuta bangi waliobaki, waone kwamba na mimi kesho nikidondoka bado napiga habu, shehe hatonisalia, aache. Lakini lazima asaliwe, ni wajibu.
Maanake mtu akipata kwenye machafu hata kusaidia.
Naam, maadama ni Muislamu atasaliwa na wachafu wenzake juu hapo tu. Tena tunawatafuta mzee, njoo mwenzenu kafa. Njoo. Wakiwa wanapiga kilabu mnawakusanya wapiga kilabu. Njooni mumsalie mpiga kilabu mwenzenu. Nadhani inaeleweka. Ndio hivyo. Naam, nani mwingine? Unauliza au tunapasia huko? Naam, uliza. Mbio. Twende mbio.
Swali la kwanza, mathalan imetokea fursa kwenda kusoma nje, lakini sharti kusema wewe bwana, wewe mtoto wa yatima.
Naam. Naam.
Ukisema kuwa yatima ndio ambaye alikosa baba.
Ndio tafsiri ya yatima. Na wewe una wote wawili.
Na wote ninao.
Alafu unaona sasa na mimi nimfishe baba.
Hapana, mimi nikafika pale nikajaza fomu, lakini fomu jinsi niliyojaza nikamwambia kuwa baba yangu alikuwa ni Adam.
Aha. Alikuwa? Sijakuelewa alikuwa nani?
Adam.
Mwenye najua mimi au Adamu mwingine? Nabii ndio alikuwa baba yako.
Fursa ilikuwa ni bora, nilikuwa nishaenda wapi kusoma.
Weye baba yako Adamu. Hao nao waandikia hivyo hawana akili.
Tena ndio unajua
Astaghfirullah alazim. Almuhim.
swali ilikuwa ni katika njia ya uongo au
Bali sio hata uongo, wewe ni ukafiri. Sio mimi, ni kauli ya Mtume, man intasaba ila ghairi abihi. Hadithi huijui. Man intasaba ila ghairi abihi faqad kafara. Atakayejinasibisha kwa baba sio kuwa wake kakufuru. Baba yako wewe? Cheni hivyo bwana. Cheni kwa mnacheza na nini? Ili upate tu dunia tu. Hii ambayo tumesema kabla hujaingia kwamba tuko wageni hapo. Maana watu wanayafanya hata katika kutafuta njia za kwenda Ulaya kwa EM mtu anaua watu wote. Yaani anawaua kabisa kiurahisi, baba alikufaga. Astaghfirullah alazim. Sasa hata Mungu akikupa utamiliki kwa kiasi gani? Utakuwa Karun. Utakuwa tajiri wa kwanza duniani. Kwa nini sasa?
na sasa kidogo kwa maana kama mtoto baba wa Adam.
Tatizo liko wapi? Ni tasmia. Ni tasmia, yani ni jina. Kwani babako ni Adam kweli? Mimi na babangu sijui, labda wewe kakali wewe una babako. Tayari, sio naye naye. Sio babako Sheikh, acheni ujanja. Sisi tumezaliwa, Adam kaumbwa na ana watoto wake aliozaa wanajulikana kiwemo Habil na Kabil. Kwa hiyo sisi tunaitwa ni watoto wa Adam kwa kunasibishwa, kwa kuwa ndio kiumbe wa kwanza. Lakini tuna wazazi wetu. Na hii ndio sunna Mungu aliiweka ili tuzaane, watu wazidi kubaki. Hata kama kuna mingine haitaki kuoa. Sunna ya kuoana malengo ni ili tuzaane, watu wabaki duniani mpaka hapo Mungu atarithi ardhi yake. Kwa hiyo sio baba yako. Wewe andika tu mimi babangu naye naisha kufa. Problem iko wapi? Ikiwa kadari imekutangulia kwamba utapata, utapata. Na ikiwa kama kadari imekutangulia kwamba hautopata, hata ukamuua na mama ukasema haitoshi tukisema niko yatima kwa baba na mama alikufaga, hautapewa. Ndio ushauri wangu.
Swali la pili Sheikh, tunatuambia fataku dunia wataku nisa.
Naam. Na ndio maana kila siku nawaambia oeni kwanza afu mje mniulize. Mtume alisema iokopeni sana dunia na okopeni sana wanawake. Okopa sana dunia na okopa sana wanawake. Dunia inaeleweka. Dunia adunia dania. Ndio wanasema hivyo. Wa dunia minad-dania. Wanasema Waarabu. Limadha sumia dunia? Li'annahu minad-dania.
Kwa nini imeitwa dunia Le Monde? Kwa sababu ni kitu ambacho hakina thamani. Ndio maana yake. Ni kitu ambacho hakina thamani. Utachoka, utakimbia, utajenga, utakusanya kadiri Mungu amekupa. Lakini wakati ukienea unaenda na vingapi? Uchi wa nyama. Tena umestirika mshuka ngapi? Tatu. Hazina kolo wala mabuto. Umekunjwa tu kama mzigo wa kuni. Hizo tatu uliacha labda gari ya thamani, nyumba ya ndio maana ukikaa wakati mwingine unatafakari, wallahi ukatumia akili ya busara. Wakati mwingine utaona hakuna haja ya kuwa na nyumba zaidi ya moja au zaidi ya mbili au zaidi ya nne kama una wake wanne. Waulize watu ambao wamejaliwa Bujumbura wana nyumba 5 au 6, alafu wana mke mmoja. Muulize analala mgapi? Ana nyumba 6 au 5 au 4, alafu ana mke huyu analala nyumba ngapi? Ngapi? Na analala mbitanda mingapi? Metre ngapi? Analala metre ngapi kwa kitanda? Wamejenga, yani mtu anakutana na kitanda wakati mwingine 6 kwa 6. Metre 80. Wewe ukilala unalala espace ya ngapi? 50. Yani hatuna akili hata hii. Lukitanda kubwa. Alafu unalala kiasi hivi. Lakini watu tafakari. Na kesho ukifa so umekufa usiku. Mungu atupe vifo vilivyokuwa vizuri wallahi. Kitanda chako cha bei, chumba chako cha bei, godoro lako la bei, choo yako ndani ya bei. Umekufa usiku, usiku. Mkeo na ndugu yako hawakubali ulale kwa kile kitanda lile tandiko. Utalazwa wapi? Yaani ukionewa ndio umekuonea huruma sasa. Watakulaza kuuchaka. Yaani hapo ndio umeonewa huruma hapo. Toeni hilo tandiko. Toeni hiyo shuka, zile mbao. Na kuna wengine hawana aibu shemwa, ile nyumba wanakutoa wanakutia miauani. Tena barazani kwenye uchaka. Na wengine hawana aibu kabisa. Na mkeo, na mtoto wako, na ndugu yako, hakuna mwenye anakuja kukaa na kunyoosha. Wanafuta jamaa, watamlipa kama ni 15,000, kama ni 10,000. Mtu baki wallahi. Ndio anakuja tutumie yule jamaa fulani ule. Ndio anakuja anapigwa chake, ndio anajifanya, yani anajifanya ndio expert. Mtoto wako hakugusi, labda mke wako kule na yeye miguu juu kazimia. Na kesho akikuchelewesha sana umekufa usiku. Yani ndio sana la asiri. Lakini kesho haipiti. Unaenda kupigwa matoni kule. Alafu vyote ulichokea umekusanya vinabakia nyuma. Mbaya zaidi, siku ya kiyama wewe ndio utaulizwa kuhusu vile vyote uliacha. Vyote. Kama alivyosema ule jamaa, al-insanu yati fi dunya bila shay. Binadamu yoyote anakuja duniani bila kitu hata kimoja. Thumma yas'a waraa kulli shay. Kisha anachoka, anakimbia, anakimbia nyuma ya kila kitu, anakusanya. Thumma yadhhabu wa yatruku kulla shay. Kisha anapofikia wakati wake anaondoka na anaacha vyote. Thumma yawma alqiyamati amama rabbih yuhasabu ala kulli shay. Kisha mbele ya Allah siku ya kiyama, mbele ya Mola wake, anahesabiwa kwa kila kitu alichokichuma na akakiacha nyuma. Na watoto wako wakibaki wanagombana na utaulizwa wewe. Ndio maana kila siku ninasema kwa wale rafiki zangu, kwa wale jamaa zangu, kabla haujafikiria kwamba niko nachoka kuwaandalia wanangu, kwanza fikiria wewe umejiandalia nini. Wewe kwanza. Kusali, kuhiji haitoshi. Wako watu wamejaliwa, wallahi amezikwa pengine ana miaka 40 au 50 kwa kaburini, lakini thawabu bado zinaendelea, kitabu chake hakisimami. Wapo kwa sababu watu wameacha wakfu. Mfano, kajenga msikiti, kajenga kituo cha mayatima, kajenga zahanati, kajenga visima vya maji, ameacha kazi fulani kaheba kwamba hizi ziwe zinalipa maimamu wenye kuhifadhisha Qur'an, thawabu zinazidi zinakwenda. Wapo watu wamejaliwa, na anawaambia wanaye, nikifa leo nikifa kesho, gaweni vingine vyote, lakini hiki msisubutu, hii ni wakfu, hiki ni cha kwangu. Wapo. Na kuna wengine wamejaliwa, Sheikh, wanakufa wanatokea watoto zake, wao ndio wanasema Kwa hii hali ambayo tunayo, baba alitulea na nini, acha baba tumfanyie wakfu. Wao ndio wanamjengea Mungu. Hii kitu tunajenga kwa niaba ya baba. Zinakwenda. Na kuna wengine unakufa leo, leo umekufa na amali yako yote inasimama. Yaani haupati tena cha thawabu wala cha nini, kwisha. Alafu finale sijui mimi na wewe itakuwa aje baada ya mauti yetu. Ndio maana tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa wale ambao thawabu hazitosimama baada ya kufa. Allahumma amin. Dawa ni nini? Ni kuzifanya sababu. Ujiandalie mwenyewe, usitegemei eti juu nimezaa mtoto zaidi ya mmoja wataniombea. Wallahi unaweza kuwazana ukawapa mazuri duniani na ukajichana na wasikuombee hiyo dua. Inawezekana. Hakuna mwalimu wa kuongoza watoto, hakuna mwalimu wa kulea. Ukiona wakwako wako sawa akakuongozea Allah, mshukuru Mola wako. Kama gisi hakuna mwalimu wa mwanamke. Kwa hiyo dunia ni dunia, isikudanganye. Wattaqun nisa, na okopeni sana kina mama. Na hii hadithi kina mama wanaambiwa na wenyewe waokope sana wanamume, kwa sababu wanawake wengi wanaharibikiwa maisha yao. Wengi, pasenti kubwa wanaharibikiwa maisha yao juu wameharibishwa na wanamume. Na wanamume unamkuta mtoto mwanamke anasoma binti kisha anakuja msichana anamdanganya anampiga mimba. Pengine wako darasa limoja. Akishampiga mimba huyu hasomi. Yaani anaendelea na masomo. Na mwingine anakuja kumuoa binti ya watu, nitamsomesha na nini? Wazazi wanamwamini. Anamuoa, kishamfisha ndani, anampiga mtoto, anampiga mimba, anampiga mimba na hamsomeshi. Na wakati mwingine anamuongezea mke wa pili, kwa kuwa ni mdogo anashindwa kuvumilia, ujumbe unamshinda. Anarudia kwa na watoto wawili watatu. Nani mwingine atachukua? Mbona kila mtu anataka mpi? Maisha yanaharibika. Wako wengi. Na wengine hawa barabarani sasa wenyewe mnadanganya, mnajua kisi mnaodanganya. Kwa simu tu umempa simu mtoto wa watu umemharibu. Watu wanaharibika. Na kinyume chake ni hivyo hivyo. Kuna wanamume wanaharibikiwa kwa sababu wameingia moyo mlango. Wanawake ni mtihani. Wakikunuia, wana Kiswahili chao kwamba tukikunuia na waitu. Nina waitu kweli. Utaingia mwa hamsini zao. Ndio maana wanawake waogope sana. Sana sana. Wala usijifanye ati mimi na imani, hata ukinijaribu hawezi. Kaka ukiona kimbia. Waone vile vile. Lakini wakiamua bana huyu anajitiaga huyu, ngoja tumuoneshe, watakuonesha kweli. Ni mashaitani wakubwa. Mama zangu nitaomba nisameheke. Lakini sio mimi. Mungu alisema wazi, inna kaidakunna. Vitimbi vya wanawake ni vizito isipokuwa wale wachache. Na hayo inshallah kwenye nasaha yangu ya kesho, Mungu akinijalia na nikakumbuka, nitakuja kutoa nasaha kunako hicho kabla ya darsa inshallah. Mwenyezi Mungu atufikishe. Umelala? Sawa.
Naam.
Alhamdulillah. Omwe sisi. Kwa sababu neno la nida mkiarabu, adhana ni nida. Nida maana yake ni wito. Kwa hiyo tunawaita wenye wako nje waje kufanya nini? Kwa hiyo unasikia kule wito hautoki.
Hawajakosea kukosa kuitoa hii,
Sio nchi yao, hawana huyo uhuru sheikh. Vinawakera lakini hawana huyo ujanja.
wana watu wanapatia kufanya hivyo,
La, hawapatii kwamba wao kama wao. Lakini waende wapi? Na sio wana hukumu na sheria ya serikali.
na usema.
Alafu na serikali ikaiweka kwenye dini zote. Na wale wapiga kikengere wakamwambia kile kisauti kisitoki nje. Mwe mtasemea wapi? Juu kama hoja ni nyinyi, hata wapiga kengere hakitoki. Kwa hiyo nyote mko sawa. Wanaenda hivyo.
Kwa hiyo hakuna kosa.
Hakuna kosa aje tena. Tulishayasema hapo.
Umesema tutii viongozi, leo tuambiwa tu tunatii viongozi.
Si ndio maana wale wanatii. Na ndio maana nikamwambia nyinyi mnaenda kufanya nini? Si mkatembee mrudi. Kwa sababu si mna uhuru. Sikuzungumza hapa juzi kwamba wenzetu kule katika mtihani wanao hawana chance kama ya kwenu. Wewe unasali vitano msikitini, waulize wenyewe wanasali vitano msikitini. Kwa hiyo utapata dunia, akhera utaikosa. Utapata sala ya kila siku moja moja chumbani kwako kule. Lakini jamaa utaipata. Juu utajikuta unaishi kwenye msikiti huko kilomita 200.
Mungu atupe mwisho mwema. Naam.
Naam, swali langu mimi ilikuwa ni hivi. Tunapopata msiba, tuna kanuni baadhi ya watu wengi kuhamisha vitu au kumrudisha ndani, labda kwa chumba kidogo, anatafutiwa sehemu nyingine. Tunakuwa tumepatia ama tunakosea?
Asante sana. Kwanza kuna hikma gani ya maiti kumtoa nafasi ile kumhamisha na nini? Anauliza tutakuwa tumekosea au tumepatia? Inategemea. Inategemea. Kama chumba ni kipana, kile chumba chake ni kipana, mnamhamishia nini? Toeni tu kama ni godoro, kama mtaingiza ile nini ya kukoshea, ufuo wanaita, na ikaenea, sio tatizo. Mnyanyueni mtoe kitanda mkoshe mle mle, sio tatizo. Na kama itakuwa bafuni kwake ni pakubwa, mtamkoshea mle mle, sio tatizo. Lakini wengi wao walikuwa wanahamisha kwa sababu vyumba vyao ni vidogo, na wanajua kwamba katika masuala ya kukosha yatafuata masuala ya jicho la mwisho, labda kutokana na vile vimo hemo, ni siri ya ndani. Ndio maana watu wanachukua acha tumuhamishe. Kwa hiyo inategemea. Kuna nyakati ni vizuri abaki mle mle na kuna nyakati anahamishwa. Lakini usia mzuri ni kwamba anapokufa mke, mume wake amkoshe, kama gisa alivyofanya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yeye ndo alimkosha Fatima. Na anapokufa mume, mke wake ndo amkoshe, kama gisa alivyofanya mke wa Abu Bakr Siddiq, yeye ndo alimkosha. Inakuwa ni bora kwa sababu unamjua naye anakujua na atalinda zile aibu. Acheni tabia kuwa mnatoa hela juu ya mtu kuja kukosha. Wandugu wa karibu wamkoshe, hamjui, inawezekana Hamjui kukosha kisuna tunaita, mkoshe kawaida. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Maana kuna wengine wanasema mimi sijui kukosha maiti, kamkoshe kawaida. Kikubwa tu akoshwe. Lakini hii tabia kuita mtu mnampa hela, yani ndugu yako marehemu amekuwa mbaya, unakuwa unamkimbia. Na kuna wengine wanasema bwana njoo uage jicho la mwisho. Yeye ndo pelekeni tu wazi, funikeni tu. Sasa hayo mawaidha utayapataje? Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Tuchukue wawili wa mwisho. Mmoja huyu hapa, mwingine huyu. Na wote utasema usijali. Naam.
Nilikuwa nauliza, kuna siku nilikuwa msikitini baada ya sala ya Ijumaa, nikasali rakaa mbili baadia. Nilikuwa na jamaa wangu akaniambia siku ya Ijumaa ukisali baadia unasali rakaa mbili alafu nne, maana yake nne.
Naam.
Nikamwambia niambie kwa nini? Mambo aliniambia ni kama siku yenyewe maana yake nguvu yake ni ndogo, nikasema basi
Mtaliuliza. Kwa hiyo tumetaja hapa. Tumesema kwamba Mtume wetu Muhammad ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunaenda huko, idha salla ba'da al-jum'ati fi al-masjid sala arba wa idha salla ba'da al-jum'ati fi baiti sala rak'atayn. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisali baada ya Ijumaa msikitini anasali hizo, na akisali baada ya Ijumaa nyewe mnaita baadia, nyumbani anasali rakaa hizi. Na sisi dini imetufunza tumwigie nani? Mtume Muhammad, ndio sunna. Mjanja, unaona mjanja huyu, yaani ukakataliwa anaingia tu wewe bwana. Islamu wajanja sana, alafu na ujanja msikitini humu. Anaona nikiomba sitakuchukuliwa. Naam.
Mimi swali langu naulizia kama kutoa wakfu, yani wakfu.
Kutoa wakfu. Naam. Yaani wakfu ni kitu unapana bure. Yaani bure ni kwamba hauombi pesa. Unakipana utegemea kwamba Mungu ndiye atakulipa.
Haya, nimekitoa na nikatoa nikawaambia wajenge msikiti au wajenge masomo ya kusomesha watoto.
Naam. Kijenge mwenyewe kama uwezo upo. Una uwezo wa kutoa wakfu uwanja. Mfano, ndio uwezo wako, pana huyo uwanja. Una uwezo wa kutoa wakfu uwanja na msikiti. Jenga kadiri, sio lazima ujenge mpaka kwa kiasi hivi. Sawa na uwezo wako, wewe jenga.
Haya, nishasema nataka kujenga, lakini sikufikisha, yaani nimekufa sijaujenga.
Tayib. Innamal a'malu binniyati. Hata kama uko fondation umejenga. Na hadithi ni ile ile, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayemjengea Mungu msikiti. Walisema wanachuoni hata ikiwa ni tafari hili, sio lazima mpaka ukamilishe. Unaweza ukajenga uwezo ukakataa kumaliza. Waislamu wakaja wakamalizia, wewe tayari umemaliza. Kikubwa tu usipigi fenti zimo, alafu ukasema acha niishie hapa hapa. Mungu anakuona. Lakini kama ndio kweli hakuna, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, utayari thawabu zako zipo. Jamani, fanyeni wakfu. Umar, fanya wakfu.
Fanyeni wakfu. Umri tunaishi ni mdogo sana. Hakuna atakayeishi miaka 200. Na mfano napenda kutoa sana ni pale barabara ya 8 namba 10. Pale barabara ya 8 namba 10. Mimi sikumdiriki yule mzee wala simjui, lakini nina imani thawabu bado zinakwenda. So watu wanasoma Qur'ani mpaka leo. Mpaka leo wanakwenda. Unaweza ukaishi na binadamu wenzako, unawapa rasio, unawapa chakula, unawapa nini, pengine unawafanyia vya kufanyia, ukifa vyote vinasimama, c'est rien. Lakini fanya kitu ambacho kitawasaidia ili hata wakiendelea naona pata. Leo tuko tunataja hapo kina Ibn Hajar, tunataja kina Bukhari wa kina Muslim. Mimi na wewe tuliwaona. Lakini kila unaposomesha hii hadithi rawahu al-Bukhari, swabu zinakwenda kaka. Wewe unadhani zama zao walikuwa wanaishi wenyewe tu? Palikuwa na watu wengine walikuwa wanaishi, lakini hawakuacha wakfu. Hawa wanatajwa mpaka siku ya kiyama na ndio thawabu zinaenda. Na wengine watajwa. Kama vile vile ukikaa ukafikiria ukarudia nyuma, babu yako wa nane unamjua? Yaani hapo ukirudi baba, alafu babu, alafu babu wa nane kule unamjua wewe? Ndio ujue na wewe ukishakufa hichi kizazi chako hapa mbele. Si umezaa au utazaa? Na wewe hichi kizazi chako kwenda hapo, kwa kurudi hapo watakusahau. Sijui kama ile mnalifikiria, watakusahau tu. Kama wewe umjui babu yako wa nane, na wewe katika hao wajukuu zako kwenda mbele wa nane, ule wa nane kule hata kujua. Ili ujulikane, fanya wakfu. Ukifanya wakfu wallahi utatajwa. Hata kama familia ikukujua, wengine watakujua. Na hata kama wengine hawakukujua, Mungu atakujua. Lakini tatizo tunalo ni bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Wengi tunashindana kwenye maisha ya wapi? Ya dunia. Kajenga huku Mirware, nimepitwa na mimi naenda. Kanunua gari hii, nimepitwa na mimi. Kwani ananishinda nini? Kanunua Buyenzi. Yaani vitu vya dunia dunia tu, wakati tunaviacha. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam.
Sheikh, hapo ukishatoa hiyo wakfu ukajenga kitu cha haramu labda na umeshakufa.
Kaifa dhalik? La yumkin. Watahesabiwa wao, we haumo. We haumo. Mungu anakulipa sawa na nia yako. Naam. Wala ndio si unaoga. Umejenga labda ni msikiti, umetoa labda ni wakfu wajenge msikiti, wao wakaleta ujengo wakajenga. Sababu zako ziko pale pale. Mungu, inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Mungu hadhulumu chochote hata kiwa kidogo. Alafu wao ndio watakutana na Mola wao. Naam.
Nilikuwa nataka kuulizia hichi kitendo cha jicho la mwisho kina adila au hakina?
Na hakina adila, ni katika mila tu. Hakina dalili.
Mbona kama tutazani tumeingia makafiri, maana watu wanapenda
Hapa sio hivyo. Sema ni mila walichukulia Waswahili, sio kwenye makafiri. Walichukulia tu hivyo
na tukiacha.
kwa lengo kwamba nafuata dini, haujakosea. Lakini uache ufate sunna. Sunna maana yake kamkoshe. Juu kimkosha utamuona vizuri Sheikh. Kule miji ya sunna mwanaume anapokoshwa hafunikwi kama huku kwetu. Maana maiti za huku kwetu zinatia oga. Maiti za huku kwetu zinatia oga kwa sababu wengi wanavyofanya hawajui. Unaikuta maiti imewekwa pamba mapua, zingine macho. Kuna nyingine niliona mpaka katikati ya miguu, mpaka katikati ya vidole. Alafu unamuuliza sasa hizi nazo za nini? Eti tunaonaga hivyo hivyo Sheikh. Mbona toa bana cha uji. Wanaenda mbali mpaka makwapani. Nadhani hivyo eh? Kumbe hawajui. Wallahi hawajui. Sasa kuna wengine hata kwenda kuiaga ukiona wewe unasikia hii sasa usiku taiota hii. Itakuja kwa mtihani. Kumbe wewe ukiona toa, dini haijasema hivyo. Wala makwapani toa. Sheria huwa inasema anazibwa sehemu ambazo kuna tundu kwenye mwili kama mna hofu kuwa patatoka uchafu. Kuna mtu anakufa ameharibika tumboni. Kuna mtu anakufa alifanya ajali ya barabarani. Yaani hemorrhagie interne mnaita mwe. Kila mkikosha damu zinafanya nini? Kwa hiyo ili asichafui na zile sanda samtamvika, ndio mnaziba sehemu pako matundu, masikio na sehemu zingine. Lakini kinyume na hivyo haijuzu. Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi alisema wazi, akasema msimfanyie maiti kile ambacho hapendi kufanyiwa pindi yuko hai. Maana kuna wengine wanakwenda mbali, anachukua mpaka pamba anamuingiza sehemu zake za nyuma za siri. La yajuzu kama haumo, isipokuwa akiwa ni yule ambaye ni wa kwake, mfano ni mke akamuingize mume au ni mume akaingize maiti ya mke wake, inajuzu. Kwa Kwa sababu binadamu yote yuko hai hapendi aguswe huko. Hapendi. Sasa kwa nini mkafanya hivyo? Sasa ndio tunasema hauijui. Kaa kwenye madarasa usome. Kuna mwingine ananyoosha mkono au shingo mpaka wewe unamwona unasema utavunja. Wakati hadithi ya Mtume kwa wazi, Mtume amesema kasru azmi almayyit ka kasrihi hayyan, kuvunja mfupa wa maiti eti uko unamnyoosha unapata dhambi sawa sawa umemvunja mtu mzima. Kwa hiyo umemnyoosha imekata, jama muache, si imekushinda. Lakini wengine anataka aparamie kabisa, utanyooka tu. Haiendi hivyo. Kwa hiyo unaacha vile, fata sunna. Na ndio utaelewa ile hadithi ya Mtume, kafa bil mauti waidha. Ni pale bana grand frère tulikuwa tunachangia naye jana, leo amelala hapa, hawezi kuinuka, na nguo tunamvua na hivi, itabaki ile picha na utani. Lakini wewe ndio umekaa barabarani unapiga ligala, au utaona kawaida tu. Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatim. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-jannah wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Warham mautana wa mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa binabiyika birisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi mudkhalahum waghsilhum bilma'i wath-thalji wal-barad wa naqqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa adkhilhum al-jannata ajma'in waj'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufari niran برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.